Mbunge Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine leo alionja uhuru kwa dakika chache tu kabla ya kukamatwa tena na kusukumwa korokoroni nchini Uganda. Hapo awali mashtaka ya kumiliki bunduki kinyume cha sheria yalitupiliwa mbali, lakini sasa anakabiliwa na mengine. Hassan Mogambi anaungana nasi kutoka Uganda ili atufahamishe zaidi moja kwa moja.
Shukran sana Nimrod Taabu ukiwa pale Nairobi, na ndio anakabiliwa na mashtaka mengine ambayo ni ya uhaini pamoja na mengineo ya uchochezi wa ghasia sawia na uharibifu wa mali ya umma katika mahakama za kawaida. Kumbuka kwamba asubuhi ya leo alifikishwa katika mahakama ya kijeshi katika eneo la Gulu hapa nchini Uganda, takriban kilomita 250 kutoka Kampala, jiji kuu la Uganda. Na mahakama hiyo ya kijeshi basi iliweza kufutilia mbali mashtaka dhidi yake ya umiliki wa bunduki kinyume cha sheria na kuweza basi kumwachilia uhuru, lakini hakuonja uhuru huo kwa dakika hata moja. Baada tu ya sekunde kadhaa basi aliweza kushikwa tena na kupelekwa sasa katika mahakama ya kawaida ambapo alishtakiwa na mashtaka ya uhaini, lakini hadi kufikia sasa bado hakukataa wala kukubali, kwani upande wa mashtaka uliweza kutoa ombi kwa mahakama kumzuia zaidi wanapoendeleza na kumaliza shughuli ya uchunguzi ambao unajumuisha pia watu wengine 33 ambao wapo ndani kwa sasa. Upande wa wake ambao ni upande wa mawakili wake wanaojumuisha mawakili wa kimataifa waliweza kutoa wito walikosa kwanza kupinga kule kukamatwa kwake na kutiwa katika rumande, na badala yake wakasema kwamba atiwe katika rumande ya kiafya, yani azuiliwe katika kituo cha kiafya cha serikali pale ambapo atakuwa anahudumiwa na wale madaktari ambao wapo katika eneo hilo, na vile vile kabisa madaktari wake wa kibinafsi, ikizingatiwa kwamba hali yake ya kiafya ilikuwa si nzuri. Hata unapomwangalia pale mahakamani alikuwa anaonekana dhaifu sana, kulingana kufuatia yale ambayo wanaunga mkono wa yeye wanasema kwamba ni mateso aliyoyapitia mikononi mwa jeshi la Uganda. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na mnamo Alhamisi ijayo tunatarajia kwamba atafikishwa mahakamani na tutajua kwamba iwapo ataachiliwa kwa dhamana ama ataendelea kuzuiliwa na mashtaka hayo yanayofungamana na uhaini.